Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama taslima kathira. Ndugu yangu mzazi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika klipu ya leo ya malezi bora tutagusia jambo moja muhimu ambalo linamhusu mtoto ambaye huenda akadakwa na wasiokuwa wema. Mzazi anatakiwa awe ni mtu wa karibu sana, awe rafiki wa mtoto wake, kwa sababu mzazi anapokuwa anampuuza mtoto wake, hachezi naye, hazungumzi naye, basi mtoto huyo itampelekea kwenda kutafuta mwingine ambaye anayemsikiliza, akiwa ni rafiki yake, akiwa ni mtu akiwa karibu na huyo ambaye atakayemtafuta mtoto, huwezi kujua, huenda kawa ni chizi au labda tapeli, labda mhuni, na hapo utakuwa ni mwenye kujuta. Kwa hivyo tusipokuwa sisi wazazi wenyewe tupo karibu na watoto wetu, tukiwasikiliza, wakitusikiliza, basi watoto hawa wataenda kutafuta wengine ambao sio sisi, na hao wengine leo katika enzi za fitna kubwa kubwa ambazo zimejaa huku na kule, mtoto huyo anaweza kudakwa labda na wenye kutumia dawa za kulevya, au wenye kutumia labda ulevi wa aina mbalimbali, au labda wakatumiwa vibaya hao watoto wakashiriki katika magenge, katika maskani mabaya mabaya. Kwa hivyo mtoto huyo akawa mbaya. Kwa hivyo usio tu mkubwa katika klipu ya leo, ndugu yangu mzazi, ni kwamba kuwa rafiki wa mtoto wako, kuwa karibu na watoto wako, kwa sababu usipomsikiliza atamtafuta mwingine wa kumsikiliza. Usipokuwa rafiki yake atatafuta rafiki wengine huko nje, na marafiki hao, na hapa nazungumzia mtoto wa kike au wa kiume, watatafuta marafiki ambao wataweza kujaza pengo la urafiki, pengo la mapenzi katika wakati mzazi ameshughulika. Kwa hiyo usishughulike, kuwa na watoto wako, kuwa rafiki yao, kuwa karibu nao, ili ujue namna gani wanaendesha maisha yao na vipi utaweza kuya control na kuendesha maisha ya watoto wako, hatimaye upate watoto wazuri. Kuwa rafiki wao, mkono kwa mkono hadi peponi.